Mambo muhimu ya kuzingatia unapoomba. Mchungaji alishafundisha kanisa hili na mimi nimefundisha mara nyingi kuhusu maombi. Na kwa maombi yenu Mungu ametusaidia, tumefungua kanisa Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maombi yenu niwaambie umuhimu wa watu wanaoomba, umuhimu wa kanisa linaloomba. Kwa maombi yenu Mungu ametusaidia, tumefungua kanisa la PHM Zanzibar. Pale katikati ya mji panaitwa mji wa Mjini Magharibi, lakini tupo sehemu moja inaitwa kata ya Bububu na mtaa wa Bububu Kidichi. Kwa hiyo ukija Zanzibar kuna kanisa letu la PHM. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufungua hilo kanisa haikuwa mchezo, yani bila maombi. Bila maombi, wale ambao mnatuombea wachungaji, wale ambao mnaniombea na mimi mchungaji Wissa, bila maombi haingewezekana kabisa. Sababu Zanzibar ni tofauti na huku Tanzania bara. Kule Zanzibar Uislamu ni 99%. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ajabu, lakini kwa neema ya Mungu kanisa limeanza. Nashukuru tena kwa wale wanaoomba. Lazima msinyamaze kuomba, msiache kuomba, kwa sababu maombi yako ndio uhai wa kanisa. Mambo muhimu ya kuzingatia unapoomba. Hiki ni kichwa cha somo letu la leo. Nitaomba ambaye ananania na unisomee hapo ndugu yangu Mlandali, kwa sababu ya macho yangu. Mambo muhimu ya kuzingatia unapoomba. Unapoomba, muwe mko wengi au uko peke yako, kuna mambo ya msingi ambayo lazima uzingatie. Mimi kanisani nina washirika. Kanisa lote zima linaniombea, lakini kuna waumini ambao walijitolea kwamba sisi tutakuwa tunafunga na kuomba Jumamosi na kulala kanisani mpaka saa, kukaa kanisani mpaka saa 8 tukiombea mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu wanakuwa ni msaada mkubwa kwangu, wanakuwa msaada mkubwa kwa mchungaji. Waombaji wengi makanisani wamekuwa msaada mkubwa sana katika kanisa, na ndiyo maana siku zote nasema maombi ni uhai wa kanisa. Lakini unapoomba ni lazima uzingatie haya mambo ya muhimu. Hebu tusome Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 2. Ni somo la muhimu sana. Unapoomba ni lazima uzingatie. Nimeandika ya mambo yako matano, nitayafundisha tu kwa haraka haraka. Unapoomba siku zote, uwe unaomba kawaida au umefunga, zingatia haya mambo matano ya muhimu. Hebu soma kwanza Luka 11 mstari wa 2.
11 mstari wa pili Luka. Biblia inasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Yesu alikuwa anatoa mwongozo wa maombi kwamba wanaposimama kuomba walitakiwa wazingatie hizi kanuni, wazingatie haya mambo ya muhimu ambayo atataja. Ninaomba tusimame niombe alafu niendelee. Naomba tusimame kama naweza, niombe alafu niendelee. Somo letu la leo, mambo muhimu ya kuzingatia unapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya matendo makuu uliyoyatenda katika kanisa hili. E Bwana, kanisa unalolijenga wewe Yesu, milango ya kuzimu haitaliweza. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki kuomba na kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa ushindi. Nami nakurudishia heshima, sifa na utukufu wako Bwana majeshi. Ninaposimama madhabahuni pako wakati huu, ninaomba uwepo wako na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa e Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Tukae. Huo mstari wa Luka 11 mstari wa pili, unaona Yesu anatoa mwongozo kwa waombaji. Yesu anatoa mwongozo kwa kila anayeomba kwamba lazima amtukuze kwanza yeye, lakini pia lazima aombe mapenzi ya Mungu. Lazima aombe mapenzi ya Mungu yafanyike katika maombi yake. Jambo la kwanza unapoomba, ngoja nishuhudie kitu kimoja kwanza. Kuna siku moja huku Dar es Salaam miaka ya nyuma, wale wanaoniombea, kuna mmoja aliongozwa na Mungu akaja mbele kwa mimi mchungaji, akanifunga hivi miguu hii na mikono, alafu akanambia, Bwana ameniambia amekufunga, unatembea tembea mno, utulii kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni shemasi wetu pale kanisani. Nikamwambia nashukuru. Nashukuru. Baada ya ibada nikamwambia kwenye Matendo ya Mitume anasema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Yerusalemu. Sasa nikamwambia kuanzia hapa Mtoni na kwenda sehemu nyingine. Ni kweli ulikuwa unaniombea nisisafiri, maana nitakuwa niende Mbeya kuhubiri. Sasa nilikuwa nimesafiri muda mrefu, wakawa natamani nikae pale kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akatabiri kwamba Bwana amekufunga. Nikamwambia lakini natakiwa kwenda kuhubiri na Biblia haigombani. Sasa nifanyeje? Au nisaidie wewe? Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni nini? Nifungwe hapo nikae sehemu moja au niende kuhubiri? Basi ilikuwa ni kwenda kuhubiri. Nikamwambia yule shemasi, sasa tusigombane, mimi kuna muda nitakuwepo hapa kanisani, kuna muda hamtaniona. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nakuwa nimekwenda sehemu nyingine kuhudumia watu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, kuzingatia unapoomba, tambua ukuu wa Mungu na kuziamini ahadi zake. Unapoomba zingatia sana hili jambo la kwanza la muhimu. Tambua ukuu wa Mungu, jinsi Mungu alivyo mkuu na jinsi Mungu anavyoweza kutenda mambo ya ajabu, jinsi Mungu anavyoweza kufanya mambo makubwa tofauti na sisi tunavyofikiria. Tambua ukuu wa Mungu na kuziamini ahadi zake. Ipo kwenye Warumi sura ya 11, nisomee mstari wa 33 hadi wa 36. Kila unaposimama kuomba ni lazima nafasi ya Mungu uiweke namba moja pale na utambue hiyo nafasi ya Mungu. Tambua ukuu wake, tambua uweza wake, tambua mamlaka yake, tambua ujue ya kwamba anaweza kufanya zaidi na zaidi, anaweza kuvuka mipaka kwa sababu yeye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoomba uzingatie haya mambo. Nisomee Warumi 11:33 hadi 36.
Biblia inasema Warumi 11:33, jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye Tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hii mistari unaona jinsi Mungu alivyo mkuu na jinsi Mungu alivyo tofauti na sisi wanadamu, jinsi Mungu anavyowaza tofauti na sisi. Unapoomba siku zote ni lazima utambue ukuu wa Mungu, uziamini ahadi zake na ujue ya kwamba anaweza kufanya yale ambayo kibinadamu hayawezekani. Kitabu cha Luka 1:37 utaona Biblia inasema kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Yale ambayo kwako imeshindikana, yale ambayo unaona kwangu haiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Niliomba kwenda Zanzibar mwaka 2003. Ndio nilikuwa nimeomba kwamba Bwana Yesu, ninaomba unipe neema kufungua kanisa Zanzibar. Lakini nitafungueje? Nitaanzeje kazi Zanzibar? Sikujua nitaanzeje. Na kuna watu walionipinga. Mmoja alisema hata uombeje Zanzibar hamwezi kufungua kanisa. Lakini nikaendelea kung'ang'ana kwamba Yesu ni Mungu na alichokisema huwa anakitekeleza. Yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Sasa kuingia Zanzibar, alikuja kijana mmoja ni Mua kutoka Kigoma, akawa naabudu pale kanisani kwetu Mtoni. Eneo ninalochunga kanisa pale ni maeneo ya Waislamu. Hatukija utakuta swala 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 ni hapa na hapa, ni msikiti hapa na hapa. Na walijiapiza kwamba lisiwepo kanisa hapa kwa gharama yoyote. Na mimi nilimwambia Yesu, hakuna lisilowezekana kwako Yesu, utupe kiwanja hapa Mtoni kwa ziari kwa Waislamu. Mungu akatupa kiwanja. Sasa yule kijana alikuja siku moja akakuta nafundisha kuhusu umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Akakuta nafundisha kuhusu umisheni. Umisheni maana yake ni kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Na nikamwambia popote unapokwenda, hata kama ni kugumu kiasi gani, hakikisha unamuhubiri Yesu. Yule kijana ni fundi rangi, mtaalamu fundi rangi, akapata kazi ya kupaka rangi majengo, majumba. Zanzibar sasa hivi inajengwa tofauti na miaka mingine. Wanajenga vitega uchumi vya kisasa kwa sababu imekuwa ni mji wa kitalii na watalii wengi wanakwenda Zanzibar. Kwa hiyo akapata kazi kwa Waarabu, kwa Wachina ya kupaka rangi. Alipoenda Zanzibar akashika alichomfundisha Mtoni Sabasaba, akawa anashuhudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakapatikana watu wakaokoka, ndio chanzo cha kuanza kanisa Zanzibar. Kuna mtu mmoja alikuwa amepagawa na mapepo na wasumbua, ndio wakaita mchungaji uje. Ni yule tuliowaonyesha kwenye mtandao, tulimuombea kapona, na wengine wengi. Na mpaka sasa kanisa linaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maombi na kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunavyofikiria. Sasa nikawa naomba kiwanja, maana wametupa masharti kwamba huku kwanza lazima muwe na shule, iwe ni nursery school au muwe na hata tu ka hospitali kadogo, ni lazima, ndio utaratibu, au muwe na shule yoyote ya ufundi, lakini lazima muwe na kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoabudia tulikodi shule ya zamani ya sekondari alikosomea Mwinyi, ni mijengo jengo ya ajabu ajabu, lakini tunamwamini Mungu atatupa uwanja. Napo nilipokuwa naomba, naeleza hapa ukuu wa Mungu. Unapoomba lazima utambue ukuu wa nani? Wa Mungu. Nilipokuwa naomba kwamba fedha za kiwanja Zanzibar tutazitoa wapi, walinambia, tulitembea na wale washirika kule Zanzibar, cha bei ya chini ni kuanzia milioni 10, cha bei ya chini.
Sehemu ndogo sana, ni milioni 10. Lakini Mungu amejibu maombi. Kuna mtu mwezi wa kwanza nilifunga siku 31 mwaka jana. Bwana asifiwe sana. Kuzitafuta hizo pesa zitatoka wapi? Tarehe 1 ndo nikapigiwa simu na mtu mmoja. Mchungaji Wissa, kuna watu wanatafuta mawe fulani, unayo? Bwana asifiwe sana. Unayo? Wanataka mawe mengi, tani nyingi. Nikasema ninayo. Sikuwa na mawe, nikasema ninayo. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwa na mawe pale, lakini nikamwambia ninayo. Nyewe mnataka mawe ya namna gani? Wakaniambia tunataka mawe moja anaitwa jedi. Bwana asifiwe sana. Mimi nikaanza kutafuta hiyo jedi, naipata wapi? Hiyo jedi nimeipata Iringa. Bwana asifiwe sana. Hiyo jedi nimeipata Iringa huko Isimani, ni mlima kabisa. Sasa wateja ni wa South Africa. Bwana asifiwe sana. Na wameniahidi wanakuja tarehe 28. Sasa niliona kwamba nikishauza hayo mawe, kiwanja Zanzibar nanunua. Bwana asifiwe sana. Nanunua kwa sababu ni mawe ya thamani kidogo. Kwa hiyo unapoomba lazima ujue ukubwa wa Mungu, kwamba Yesu anaweza kufanya mambo makubwa. Yesu anaweza kutenda mambo makubwa tofauti na sisi tunavyofikiria. Ayubu 23 mstari wa 8 hadi wa 14. Ayubu 23, hebu nisomee kwanza mstari wa 8 hadi wa 9, mistari miwili. Unajua kuna kipindi unaweza ukapita kwenye wakati mgumu, unaweza ukapita kwenye mitihani mingi, alafu ukahisi kama Mungu amekuacha wala hasikii. Lakini Ayubu 23 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inakuthibitishia kwamba Mungu ana uwezo na yupo hata nyakati zile ambazo wewe unafikiri amekuacha.
Wa 8, Ayubu 23. Tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Lakini yeye aijua njia niendayo. Akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Inatosha, inatosha. Ndio maana unaweza ukaona jinsi Mungu anavyotenda kazi kwa namna tofauti. Ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye mapito, ukiwa kwenye mitihani ya maisha, unaweza ukaona kama Mungu hayupo. Unaweza ukaona kama Mungu hasikii. Unaweza ukafikiri Mungu amekuacha uko peke yako. Ayubu alifikiri hivyo, aliwaza hivyo. Lakini Mungu anamjibu kwamba yeye yupo na anajua njia anayoiendea Ayubu ni njia ipi. Aliruhusu apite kwenye mateso kwa makusudi maalum. Aliruhusu apite kwenye mitihani ya maisha kwa makusudi maalum. Ayubu kipindi hiki alijua kwamba ameachwa peke yake, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Hapa katikati kuna mawimbi. Mwaka jana kulikuwa kuna mawimbi yanapita hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Yaani kiasi ya kwamba unahisi kama Mungu kama ametusahau, lakini hajawasahau, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kipindi anafanya kazi humuoni, lakini yupo, anafanya kazi ndani ya kanisa lake. Kuna kipindi Mungu ananyamaza kimya, anatuacha tutembee kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, unaomba, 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 lakini hakuna majibu. Unaomba, unaomba, lakini hakuna majibu. Ngoja nikushuhudie, siku moja aliniambia mchungaji, mbona naomba, naomba lakini sioni majibu. Mimi nikamwambia tayari Mungu ameshajibu. Bwana asifiwe sana. Kipindi kile nilikuja ilikuwa mwezi wa 8 kama sikosei, mwaka jana, nikamwambia tayari Mungu ameshajibu. Akasema sasa anajibuje? Nikasema hatujui atakavyojibu. Bwana asifiwe sana. Lakini tumemuomba Mungu Tumemlia Mungu, Mungu ameshafanya. Ila kipindi hichi ilionekana kama Mungu haonekani. Ilionekana kama Mungu amenyamaza kimya. Lakini kipindi cha ukimya bado Mungu yupo na anatenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37, narudia tena. Unapoomba tambua ukuu wa Mungu. Hata kama uoni dalili ya majibu ya maombi yako, hata kama uoni kile unachokiomba kama kitatokea, lakini amini, amini ya kwamba Mungu naye muomba ni Mungu mwenye enzi yote, atanipa mahitaji yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikutana na mama nani hospitali siku moja. Mtoto wangu aliugua ghafla macho akawa haoni kwa ghafla, mtoto wa mwisho. Samahani, mimi nasemaga mama Mtiwa, kumbe sio. Mama Migira. Sasa tuko hospitali, nakuta mama huyu hapa. Ehe, macho mchungaji. Mi wewe na mi macho. Shama mtoto yuko form 2 macho yakawa hayaoni kwa ghafla. Lakini kumbe ilikuwa ni fungus, ni fungus kwenye macho. Akasema na allergy kali macho yake, sijui kama atapona mchungaji. Huyo mtoto anaitwa Shama, mtoto wangu wa tatu wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamuuliza, Shama, unamwamini Mungu? Akasema ndio namwamini. Matibabu ya macho haya tutafanyeje? Daktari akamuonyesha kwamba matibabu ya macho yako inabidi tuchome sindano kwenye macho. Sindano kabisa tuchome kwenye nini? Alafu anaongea na mtoto anamwambia unaona matibabu yake? Tunachoma sindano. Mama mchungaji akanambia wanamtibia kwa namna gani? Nikamwambia wanachoma sindano kwenye nani? Kwenye macho kabisa. Nani waache, mwambie waache. Kwa hiyo sasa hivi anaingia nani kutibiwa. Nikasema ndio. Nikamuuliza Shama, wewe unajisikiaje moyoni? Bwana asifiwe sana. Akasema babu, siwe na wasiwasi, mimi namwamini Mungu. Niko tayari. Bwana asifiwe sana. Niko tayari. Yule mtoto ni wa ajabu. Mimi nimemaliza kufunga hizo siku 31, nilipokuja huku ametushangaza, amesema na mimi nataka nifunge siku 31. Sasa nikamwambia mama mchungaji asije akafia njiani huko katikati. Bwana asifiwe sana. Hebu ongea naye. Akasema Mungu aliyeniponya macho, maana saa hizi anaona vizuri. Walichoma kweli sindano, macho hayaumi tena. Na daktari alimtia moyo, maana yeye ni mchezaji mpira na malengo yake anataka kufika kuchezea timu ya Liverpool. Bwana Yesu asifiwe. Dokta akamwambia utafika huko Ulaya, macho yako yatakuwa vizuri. Lakini ameamua sasa hivi kufunga siku 30. Kwa hiyo mama yake akawa naogopa na mimi mwenyewe nikawa naogopa, sija akafia njiani. Akamwambia mama yake, mwambie baba mimi nitafunga, kuna mambo yangu ambayo nataka Mungu atende. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Tulilazwa kweli hospitali, akapata matibabu, tunarudi nyumbani anaona na akaendelea na masomo na amepata division 1 ya pointi 10. Bwana asifiwe sana. Kwenye mitihani yake amefaulu tu vizuri. Kwa hiyo unapoomba tambua ukuu na uweza wa Mungu, kwamba Mungu tunayemwabudu anaweza kufanya mambo makubwa. Jambo la pili, unapoomba fuata mapenzi ya Mungu. Hiki ni kitu cha muhimu zaidi. Unapoomba fuata mapenzi ya Mungu. Zingatia sana. Mungu ameturuhusu kuomba, ndiyo, lakini katika maombi yangu, katika maombi yako, fuata mapenzi ya Mungu. Na anayeweza kutuongoza kuomba na tukafuata mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Anayeweza kuniongoza, anayeweza kukuongoza ukaomba kwa kufuata mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana unapoomba, angalia maombi haya ninayoomba. Je, Roho Mtakatifu anaongoza haya maombi? Je, hiki ninachokiomba ni mapenzi ya Mungu? Hebu mmoja nisomee mistari miwili. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Hapa ndo kuna shida, kwa sababu wengi tunapoomba unamwekea Mungu mipaka. Mungu adiye sana. Yaani unaomba lakini unataka Mungu afanye hivi, hivi, hivi na hivi. Lakini Biblia iko wazi, ninapoomba ni lazima nihakikishe ninafuata kila ambacho Mungu anataka. Na kila ambacho Mungu anataka nitakiomba kwa kuongozwa tu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuingia Zanzibar nilikuwa nimeomba kwamba Mungu, nitafanya biashara ya mbao, nitauza mbao, alafu nikishapata zile hela za mbao nikafungue kanisa Zanzibar. Bwana asifiwe sana. Alivyojibu Mungu, alitokea huyo kijana kutoka Kigoma, tofauti na mimi nilivyokuwa nimepanga namna ya kuingia Zanzibar. Unapoomba fuata, zingatia mapenzi ya Mungu. Nisomee hiyo mistari miwili. Zingatia mapenzi ya Mungu katika maombi yako. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27.
26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Point iko hapo kwamba Roho Mtakatifu huwa anatuongoza kuomba kama Mungu anavyotaka, sio kama mimi ninavyotaka, sio kama wewe unavyotaka. Kazi ya Roho Mtakatifu, nilisema nilipokuja mwaka jana, unaporuhusu Roho Mtakatifu aongoze maombi yako, unaporuhusu Roho Mtakatifu akamate moyo na ulimi wako akuongoze kuomba, yeye atakuongoza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mtu yoyote anayeongozwa na Roho Mtakatifu, sidhani kama kutakuwa na uadui au chuki ndani yako wakati unaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Niliwaambia Roho Mtakatifu huwa anakuwezesha kuwaombea hata wale wanaokuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanaokuudhi, mapenzi ya Mungu anataka na wale uwaombee, usiwalaani, usiwachukie. Sasa huwezi kufikia hapo kama maombi yako hayazingatii mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila ambacho Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 42. Mapenzi ya Mungu ni kile ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo unapoomba usimwekee Mungu mipaka kwamba Yesu, mimi nataka ufanye hivi, hivi, hivi na hivi. Lazima ujue kwamba tumeruhusiwa kuomba, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka. Umeomba, nimeomba, lakini mapenzi ya Mungu ndiyo yanayotakiwa yafanyike. Mimi waliponiambia kwamba tiba yake ya mtoto ni mbaya, naweza kapofuka moja kwa moja, Nikasema mapenzi ya Mungu yafanyike, hawezi kumfanya mtoto awe kipofu. Bwana asifiwe sana. Mwingine akasema, mchungaji, yani mtoto anapofuka moja kwa moja. Nikamwambia tulimuomba Mungu, tunasubiri majibu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu Shama anaona mpaka sasa hivi anaona. Bwana asifiwe sana. Anaona na amefanya mitihani. Naomba uzingatie, yani unapoomba usimwekee Mungu kwamba nataka ufanye hivi hivi na hivi. Ndio hapo wangi wanakosea na kupotea. Kama yule alivyoniambia kwamba mchungaji, nimeomba sana, hutakiwi kutoka toka saa hizi. Bwana asifiwe sana. Na kweli wanaomba na kweli ananiombea. Najua ni muombaji. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe alisema kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yaani shida iliyokuwa mbele yake, mateso yaliyokuwa mbele yake, aliomba yapite mbali yasimkute. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema mapenzi yako yafanyike, sio kama nitakavyo mimi. Hivi wangapi wananielewa? Sio kama ninavyotaka mimi, mapenzi yako yafanyike. Aliruhusu Mungu afanye kila anachotaka kufanya. Yale ambayo alikuwa anawaza yeye kukwepa mateso, kukwepa msalaba, yakakaa pembeni. Nisomee kitabu kingine, hiyo nimenukuu tu. Nisomee kitabu kingine, Matendo ya Mitume 21 mstari wa 14. Matendo 21 mstari wa 14. Unapoomba hakikisha Roho wa Mungu anasimamia maombi yako. Hakikisha unafuata mapenzi ya Mungu. Hakikisha unafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Sisi kwa ubinafsi, kibinadamu, kimwili, huwa kwanza tunataka Mungu afanye yale ambayo sisi tunataka. Lakini Biblia inataka tuombe mapenzi ya Mungu yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mstari wa 14, Matendo ya Mitume 21 mstari wa 14.
Anasema, alipokataa shauri letu tukanyamaza, tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Bwana Yesu asifiwe. Waliomba, waliomba, alafu Mungu akawaonyesha matatizo makubwa yanayokwenda kumpata Paulo. Mungu asaidie sana. Waliomba sana, waliomba wakaona kabisa kwamba shida, Paulo anakwenda kupata mateso makali, na wakatoa unabii kabisa, nikakuwa anaitwa Agabo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walipokuwa wanaomba waliona shida, waliona mateso makubwa ambayo mtume Paulo atakutana nayo mbele. Wakamwambia, Bwana asifiwe sana, wakamwambia mtume, unakokwenda utapata mashida, utateswa, utapigwa na unaweza ukauawa. Lakini mtume Paulo aliwajibu, hebu soma mstari wa 13. Aliwajibu hapo kwamba nilishaambiwa na Roho Mtakatifu kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Nilipokuwa nakwenda Zanzibar, mchungaji hutarudi, nikasema nisiporudi tutaonana mbinguni. Bwana asifiwe sana. Maana kule utamaduni wao wanatembea na visu. Kila Mzanzibar mwanaume anatembea na nini? Na kisu. Mkivurugana tu kidogo anasema we kafiri, anakuchoma na visu. Unapokwenda kuhubiri maeneo kama Zanzibar au huku mikoa ya kusini, uwe tayari kwa lolote. Bwana asifiwe sana. Nikasema naenda, nikaenda Zanzibar nikarudi. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikarudi, nikaenda nikarudi, nikaenda nikarudi, mpaka kanisa limeanza. Nisomee mstari mmoja. 13.
Mstari wa 13. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa Tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu.
Wale waombaji ni kweli walishuhudia, waliona na walionyeshwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mbeleni ya Mtume Paulo. Lakini wana kuneno la thamani walilolisema ni huo mstari wa 14. Hawakutaka kugombana na Mtume Paulo. Bwana asifiwe sana. Hawakutaka kugombana na Mtume Paulo. Wameona alafu kuna hatari mbaya. Yeye anawaambia kwamba niko tayari. Na utaona kwenye Matendo ya Mitume 20:24 Roho Mtakatifu alikuwa ameshamuonyesha Mtume Paulo kwamba mbele yake kutakuwa na mitihani, kutakuwa na mapito, kutakuwa na maisha ya hatari, lakini alitakiwa kusimama katika mapenzi ya Mungu. Biblia inasema walipoona Paulo amesimama kwenye msimamo wake na wao wamemwomba Mungu, wakasema mapenzi ya Bwana yafanyike. Bwana asifiwe sana. Katika maombi yako fuata mapenzi ya Mungu. Na anayeweza kutuongoza kuomba katika mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na ni lazima tujue ya kwamba shetani huwa anataka kuvuruga idara au timu ya maombi ili kuliharibu kanisa. Lakini Mungu wa mbinguni kwa nini anawaita waombaji kusimama imara katika kanisa? Lengo lake ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Na mapenzi ya Mungu hufanyika wakati kanisa linaomba, na linapoomba ndipo Mungu hufanya kila ambacho alikusudia kifanyike. Sasa napoleta majibu tofauti na ulivyofikiria, rudi kwenye huu mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema mapenzi ya Bwana yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu kingine ni Wakorintho ya pili. Mtume Paulo alipata tatizo katika maisha yake. Na unapopata shida katika maisha yako, hasa hasa ya kuumwa, Wakristo wengi huwa wanakuwa na maneno, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Na mnamjua Mtume Paulo alikuwa ni miongoni mwa mitume waombaji. Alikuwa ni miongoni mwa mitume wanaofunga sana. Mstari wa 7 hadi wa 10 na nukuu kwa sababu ni parefu. Paulo alipatwa na tatizo katika maisha yake. Wakati na huduma anafanya kazi ya missionary, alikutana na shida katika maisha yake. Wengine wanahisi alipigwa alafu wakamuumiza macho na jicho moja likawa halioni. Na ni mhubiri mkubwa wa Injili. Bwana asifiwe sana. Na alipokuwa anaomba Mtume Paulo amefunga mara tatu, anaomba kwamba hili tatizo linitoke. Wangapi wananielewa? Inawezekana kuna matatizo naomba katika jina la Yesu, ninaikataa hii shida, ninakataa. Kwa nini? Unajiuliza kwa nini niwe naumwa kila wakati? Mimi mwenyewe nijiuliza kwa nini Yesu ameacha shama macho ya kufu wakati naomba na kufunga. Bwana asifiwe sana. Yalianza tu kuwasha kuwasha, baadaye macho. Nimeomba na kuomba na kuomba, mama mchungaji akafunga na kufunga, macho mtoto hayaoni. Lakini kwa faida zaidi tusome hapa. Maana mwiba wengi wanasema wanavyojua, ujue kwamba mwiba ilikuwa ni kitu gani. Na hata sasa unaweza ukakutana na tatizo lolote katika maisha yako, na ukiwa unampenda Yesu na umeokoka, Bwana asifiwe sana, ukakutana na tatizo ambalo linaumiza maisha yako, unaruhusiwa kuomba, unaruhusiwa kufunga, unaruhusiwa kumlilia Mungu, lakini zingatia mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mtume Paulo akaomba mara tatu kwamba hili tatizo liondoke katika maisha yangu. Lakini majibu ya Mungu ilikuwa ule mwiba usiondoke. Hebu nisomee moja aliyepapata.
Ilikuwa mwiba ule usitoke, kwa sababu Mungu alikuwa anakusudia Mtume Paulo afike mbinguni. Asubuhi tumejifunza kuhusu unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi tumejifunza ile neno heri wapole, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sasa Mtume Paulo alipokuwa anatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu, historia inaonekana kwamba kulikuwa hakuna mtu anaenda kwenda kumshauri. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kwenda kumshauri wala kumkosoa. Na hiyo ilimfanya awe na kiburi. Mstari wa 7. Unajua, unapotumiwa na Mungu kwa viwango vya juu. Kuna siku niliomba mpaka nikaona sehemu ile ninayoomba pote panawaka mwanga hivi. Bwana asifiwe sana. Pote. Sio siku, ilikuwa mwaka jana kwenye siku za maombi ya kufunga siku 31. Bwana asifiwe sana. Nikaona pote pale ninapokaa papa mwanga mkali, utukufu wa Mungu, nguvu nyingi ya Mungu. Huwezi kufumbua hata macho hivi, huwezi kufunua macho, ni utukufu mkubwa wa Mungu. Sasa ukitoka kwenye hali hizo ukakutana na washirika wa kawaida, unaweza ukawa kuna kiburi. Mungu aje sana. Unaweza ukawa na kiburi kwa sababu sasa hawa wenzako hawajui. Unajua kwa ukiwa una maombi hizi utakuwa unasikia tu. Bwana asifiwe sana, kwamba kuna uwepo wa Mungu, kuna nguvu ya Mungu, kuna miujiza, utakuwa unasikia tu. Lakini ukiwa unaomba, ukiwa unaomba, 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 utashuhudia. Sasa mstari wa 7 anasema Paulo anasema mwenyewe kwamba alikuwa na majivuno. Hivi majivuno ni si kiburi? Anasema wazi kwamba kwa kusudi ili nisijivune kupita kiasi. Mungu asaidie sana. Kuna mmoja alikuwa anatumiwa sana na Mungu huku Dar es Salaam, mpaka alifika mahala akawa na kiburi. Na alikuwa anaomba kweli na anaomba kweli kweli. Kuna siku alikuwa anatangaza watu, mnanilinganisha na mhubiri gani hapa Tanzania? Washirika wanasema hakuna baba. Baba hakuna. Sio hadithi, mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi nikajua huyu anakwenda kuanguka mara moja. Kweli alikuwa anaomba sana, alikuwa anahubiri sana kwenye mikutano yake. Mimi ndio nilikuwa nasimamia zile timu za maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema sasa, mlioiona leo hiyo cha mtoto, Jumapili nitashusha gombo hapa ambalo hamjawahi kusikia. Washangilia makofi. Haya haya, baba baba baba, tunakuaminia, tunakuaminia. Vijana wanapiga miluzi. Sasa mpaka sasa hivi hayupo tena kwenye huduma. Kwa hiyo Mtume Paulo, pamoja na kwamba sijui mnanielewa, kwenye mstari wa kwanza alikuwa anaomba mpaka anahamishwa hapa duniani. Wakorintho ya kwanza 12 ule mstari wa kwanza anajisema mwenyewe alikuwa anaomba mpaka anahamishwa hapa duniani, anaenda mbingu za mbingu. Yaani maombi ya viwango vya juu. Bwana asifiwe sana. Lakini akawa anajivuna. Unajua, ukiwa unaomba sana, ukiwa unatumiwa sana na nguvu za Mungu, kama hujakaa sawa, unyenyekevu unaondoka. Yaani unaanza kujiona wewe ni bora kuliko wengine wote. Wewe ni bora kuliko washirika wote. Wewe ni bora kuliko mtumishi yeyote. Mungu akaleta mwiba. Bwana asifiwe sana. Hivi ule mwiba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni shetani? Tumeshagawanyika tena. Wengine sasa alikuwa shetani, wengine sasa Mungu. Jamani, ule mwiba wa Paulo ulikuwa ni Mungu au ulikuwa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi wana mwiba hapa? Lakini mimi mwenyewe nina miiba mingi, tunakuta unatoka huko unakuta mwiba mwingine tena. Unaomba unasema sasa hivi ngoja sasa nipumzike. Bwana asifiwe sana. Unakuta tena.
Jamani, hapo ngoja tusome. Hebu nisomee mstari wa 8. Kwa hiyo lazima uzingatie mapenzi ya Mungu unapoomba. Paulo amekemea na kataa, lakini ile tatizo ndo alikuwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila mtu anamhitaji mchungaji. Sasa kuna wengine asikilizi cha mchungaji wala cha nani, wala cha mzee wa kanisa, wala cha shemasi, wala cha nani, wala cha askofu. Mungu analeta mwiba. Bwana asifiwe sana. Utafunga, nitafunga. Ukifunga unaona mwiba uko pale pale. Nisomee, hautoki. Anataka ufike mbinguni.
Korinto wa pili mstari wa mlango wa 12 mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Ndio. Kumbe mwiba uliruhusiwa na Mungu mwenyewe asiwe na kiburi kwenye huduma yake.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Alikuwa anatumiwa na Mungu, yaani anaweza kujua una tatizo gani hata kabla hamkuwa pamoja nyumbani, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na Mungu tofauti na watu wengine.
nalipewa mwiba katika mwili,
Akapewa mwiba.
mjumbe wa Shetani, ili anipige,
Hivi Mungu ana huruma kweli, anaruhusu mwiba alafu unapigwa?
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Aha. Anasema kumbe aliruhusu mwiba huo alafu apigwe asije akajivuna, kwa sababu mwenye kiburi yoyote hataingia mbinguni. Heri wapole, maana hao watairithi nini? Inji. Sasa upole tumesema ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi na majivuno, kule kujidai, kujiona wewe ni wewe. Kuna mmoja alichaguliwa akawa ni kiongozi, ni kijana, alafu akawa na kiburi na dharau. Anafika kwa wazee kabisa, anasema hamjambo kabisa kabisa, anamwambia wazee, kwa sababu hata kama wewe ni mchungaji, kwa mfano mzee Bugando utamwambia hujambo, maana anaambia mimi shikamoo. Sasa kama ukamwambia kwa mfano kama nani hapa mzee Msomba hapa ni mzee, mimi namwambia hujambo, maana anaambia nini? Shikamoo. Sasa walikuwa wazee, yule kijana ni mchungaji kijana, alafu askofu akaingia pale anamwambia hamjambo. Wachungaji wazee kabisa, anambia hamjambo. Sasa wakashindwa kuitikia shikamoo au tufanyeje? Kwa hiyo kuna tatizo la kiburi kwenye huduma. Unapokuwa na huduma ya maombi, zingatia sana unyenyekevu. Zingatia sana unyenyekevu. Wale mnaoomba mnajua unapofunga Yesu anakufinyanga, unakuwa mnyenyekevu. Si mtu wa kupenda mashindano au kubishana, kwa sababu tunaoomba tunajua kabisa hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hata kama kuwe kuna fujo, kuwe kuna vita kiasi gani, mimi naendelea kuomba kwamba mapenzi yako Bwana yafanyike, mapenzi yako Bwana yafanyike, mapenzi yako Bwana yafanyike. Uruhusiwi kuwa na kiburi na majivuno kwenye huduma, vinginevyo ataleta mwiba. Mungu asaidie sana. Hata kwenye kwaya hapo usiseme bila mimi wale hawaimbi. Mfukuza mmoja akamwambia wewe amezini, alafu akasema kwamba nikitoka mimi kwaya imekufa. Sasa wakasema tungoja tuone. Sasa sijui atakayeongoza ibada nani. Alafu wakawa wananisikilizia mchungaji atasema nini, maka ameanguka anayeongoza ibada kabisa, yule mwalimu wa praise team anayemtegemea kanisani. Alafu akawa anatamba nje kule, anasema kwamba mimi pale kwaya imesha kufa pale, mimi nikiimbisha ndio watu wanakuaga wanabarikiwa, alafu wananena kwa lugha. Na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli akiimbisha mnavuviwa na nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu unashuka. Lakini akawa na kiburi. Siku nyingine anaweza tu asije kanisani. Alafu anauliza ibada leo ilikuwaje ya uimbaji? Washirika wanasema jamani, Ulienda wapi jamani? Na naona leo ibada ya leo ilikuwa ibada ilikuwa mbaya kabisa kabisa jamani. Mimi nilishinda tu nyumbani, nilijua tu pale hamna kitu. Mungu alileta mwiba. Mungu aje sana. Mimi siku alipofanya hiyo dhambi nilimfukuza kanisani. Niliona ngoja kae kama miezi hivi. Mungu aje sana. Baada ya miezi akarudi, nikampokea. Wazee wa kanisa wakakataa. Bwana asifiwe sana. Kwamba mchungaji hapana, mambo aliyofanya huyu. Nikamwambia sasa Biblia sina mstari wa kumfukuza naye rudi kutubu. Kwa hiyo nawaomba tumpokee. Ila hata hudumu tukampokea akarudi kanisani. Bwana asifiwe sana. Alipoenda sehemu nyingine akaenda karudia tena. Sasa nikasema sijui nitafanyeje. Bwana asifiwe sana. Akazima na simu kwamba siwasiliane na mtu yoyote. Toka alipopotea mpaka leo hatujui yuko wazazi ba yuko wapi. Tunaona tu anatuma clip kwenye WhatsApp, lakini hatujui yuko wapi. Unapokuwa na huduma usiwe na kiburi, usitusumbue kanisani. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anakupa huduma ili iwe baraka kwa wengine. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anakubariki ili uwabariki wengine. Mwambie tena, Mungu anakubariki ili uwabariki wengine. Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo anapokupa huduma ya maombi na maombezi ni kitu cha thamani mno kanisani. Ni huduma inayosababisha usalama kanisani. Ni huduma ina vita mno. Lakini muombezi ni mtu wa thamani mno, kwa sababu anafanyika kuwa daraja. Siku moja atakuja kufundisha umuhimu wa maombezi. Bwana asifiwe sana. Muombezi ni mtu wa thamani kwa sababu anasimama katikati ya Mungu na huyu huko ambaye hamjui nani? Mungu. Lakini huyu muombezi asijivune. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja mtu mmoja nilimdhamini mtu mshirika mmoja milioni 40. Sasa hii naogopa kudhamini watu kabisa. Ni engineer, kamdhamini yule kijana, namjua. Akafanya hii miradi ya serikali amemaliza. Hawakumpa hela. Ile hela nilikuwa mimi nimekopa, nimemdhamini kwa mtu milioni 40. Sasa muda wa hela ile umeshafika, natakiwa hela irudishe. Yule kule hana hela hata shilingi. Serikali wanaambia mpaka tuandike nini, subiri kwanza, hatujapata. Kaza ameshamaliza. Hawa huku wanataka pesa. Yule bwana akasema sijui cha mchungaji wala cha nani. Mchungaji Wissa anakuweka ndani. Ameokoka. Bwana asifiwe sana. Ameokoka. Akasema nakuweka ndani. Mimi siwezi kupoteza mamilioni yote hayo. Wewe ndio uliyemdhamini huyu kijana. Nikafikiri utani. Kuna siku ya siku nikakuta ananipigia simu mahakamani. Halo? Halo? Mimi ni hakimu. Ni hakimu nakuita hapa mahakamani. Kasi wananiita kufanya nini? Nimeenda mahakamani, nasema wewe ulimdhamini fulani, kama yeye. Ulipe hizo hela. Nakupa muda wa wiki na hata shilingi, ila ninaye yeye. Bwana asifiwe sana. Ulipe hizo hela. Tumekwenda. Nataka ujue muombezi, msiwashambulie wanaoomba. Ni watu wa thamani mno. Yule bwana aliyekuwa anataka kuniweka ndani, nilishawahi kumuombea kwenye tatizo fulani akapona. Bwana asifiwe sana. Niliporudi nyumbani akaendelea kunishambulia. Mchungaji, mimi sijali cha uchungaji wala cha wokovu na kuweka ndani, nataka pesa yangu. Bwana nakuomba unisamee, Bwana na nisamee, Mimi mwenyewe ni mdhamini yule bwana, amepita kwenye wakati mgumu, hajawahi kutapeli mtu. Biashara imeyumba, kazi yake imeyumba, serikali hawajampa hela. Sasa mimi hiyo sijui. Mke wangu ananisumbua, watoto wangu wananisumbua, nataka hizo hela. Amesahau kuna siku nilimuombea akapona. Alikuwa kwenye shida kubwa vibaya mno. Mwishoni nikamwambia hivi, unalifahamu daraja la Mkapa? Ni wa kusini yule bwana, mtu wa kusini. Akasema nalifahamu, sile ambalo alijenga Mkapa linatuvusha tunaenda nani saa hizi kusini kwa raha. Nikasema ukinishambulia mimi unabomoa daraja la Mkapa. Sasa sijui kama mtaenda Mtwara. Nikamkumbusha, nakumbuka ulipita kwenye 1 2 3. Tulikuwa nani alikuwa anakuombea? Ni wewe mchungaji. Ulipita siku fulani ukaniambia nani alikuombea? Ni wewe mchungaji. Kuna siku alikuwa anaomba mradi apate tenda kutengeneza madaraja, maana yake na yeye ni engineer. Nani alikuombea? Ni wewe mchungaji. Sasa ukiniweka ndani, nani atakuombea? Napiga simu yule niliyemdhamini amefunga simu. Anasema yule nani dai ananitukana. Unajua sijui nisemeje. Majaribu hayo unaona watu wanaacha hata ulokole. Yaani mnaanza kutukanana walokole kwa walokole. Sasa mchungaji, niliona nitakufa na ugonjwa wa moyo. Nikamwambia sasa unataka yule aniue mimi? Mimi ndio nife na ugonjwa wa moyo. Nikasema kwa sababu mimi ni mchungaji siwezi kuzima simu. Yule anasema ninayemdai amezima simu, kwa hiyo nakufuata mchungaji. Baadaye Mungu akafungua mlango akasema basi mchungaji nakusamehe. Bwana siwe sana, ila ulipe milioni 20. Hivi hapa nisamee, alikuwa hajanisamee. Baadaye nikamwambia yule nani aliyekuwa anadaiwa, sasa fungua simu kwa message, tunatakiwa tulipe milioni 20. Baada ya hapo serikali ndio wakatoa cheki moja ya milioni 20 akampa yule bwana. Ndio tukasameheana hapo sasa tukaendelea. Kwa hiyo waombezi ni watu wa thamani mno ambao huwa hufanyika kama daraja kati ya Mungu na huyu mkosaji. Lakini tahadhari, wasijivune. Bwana asifiwe sana. Wasizalau wengine. Wazingatie mapenzi ya Mungu. Mimi siko nililia kweli Bwana Yesu, mimi nimdhamini yule kijana kwa moyo tu wa huruma. Hivi kweli mimi niende jela kwa ajili ya kumdhamini huyu? Na wewe Yesu umenyamaza tu. Na kipindi hiyo Yesu alinyamaza kimya kama alivyosoma hii nani? Hiyo Ayubu hapa alinyamaza kimya. Naomba yule bwana kila siku anapiga simu, naomba wapi? Kidogo halo, mimi engineer mchungaji na kuweka ndani. Bwana naomba univumilie na nini? Na naomba univumilie, Mungu atatoa tu hizi pesa. Haya, nakupa wiki moja. Endelea kuomba. Naomba tena kidogo. Halo, moyo unalipuka hivi. Lakini Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Zaburi ya 143. Zaburi ya 143 mstari wa ngapi? Zaburi ya 143 mstari wa 10. Zingatia mapenzi ya Mungu unapoomba. Mtume Paulo alipojua kwamba mateso yake, ule mwiba wake
Mapenzi ya Mungu. Alipogundua kwamba ule mwiba unatimiza mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Mtume Paulo alimshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Alisema kwamba mapenzi yake yafanyike, na akasema kwamba katika ugonjwa katika Mungu atajitukuza katika udhaifu wangu, nitamtukuza Mungu nikiwa mzima, nitamtukuza Mungu hata kama naumwa. Aliendelea kumwadhimisha Bwana kwa sababu alijua ule mwiba nani ya Bwana. Zaburi ya 143 mstari wa 10. Kwa hiyo lazima uzingatie unapoomba, zingatia mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Nimeomba Mungu anasema nini? Mapenzi yako nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mic beti kuisha ni mapenzi ya Mungu au? Hebu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hili lililotokea ni mapenzi ya nani? Si tulimuomba Mungu? Si tulifunga? Mimi nilifunga kama hamjui kwa ajili ya harusi ya mchungaji. Alikuja Dar es Salaam tukafunga. Kama aliaga siku moja sana naenda Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Funga. Na tulisema mapenzi ya Bwana yafanyike. Bwana asifiwe sana. Maana unapoomba unaweza ukajua ngoja itatokea hivi hivi na hivi. Unakuta kinachotokea ni kitu sijui hivi, mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya Mungu. Mliomba au mkuomba? Hebu nisomee mstari. Kwa hiyo siku zote unapoomba usitake Mungu ajibu kama unavyotaka wewe. Mimi ninapofundisha haya nimepitia humu kwamba ninaomba lakini nataka Mungu afanye hivi hivi na hivi. Anakuja anakujibu vingine kabisa, vingine kabisa. Nilikuwa naangalia Yesu, historia ya wokovu wa mwanadamu, Mungu alimopitia mpaka tunakuja kwa Yesu, mpaka Yesu anazaliwa. Mula alimopitia, ukisoma ukipitia unaweza ukajua sio mapenzi ya nani. Utaona kuna wakina Rahabu kahaba, siku kuna nani kahaba. Bwana asifiwe sana. Lakini huku mbeleni nakuta amekuja kuzaliwa nani? Yesu. Mambo ya mbele huwa hatujui kitatokea kitu gani, lakini kwa sababu tumemuomba Mungu, tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu, tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Nilikuwa kwenye jiwe moja kule juu, nikakutana tena navuta bangi, kwa nienda kuomba, lakini Mungu anasema kwamba niaminini Mungu, mimi ni Mungu, kanisa ni mali yangu, nitawalinda. Bwana asifiwe sana. Yesu atawalinda, atawatunza. Mtaendelea vizuri na huyu mama mchungaji mgeni mpya, mtaendelea vizuri na mchungaji. Sisi ni timu moja. Sisi ni timu hii moja. Ni timu hii moja, ni watoto wa Yesu Kristo, ni wana wa Mungu. Na shetani anachokitafuta, tukigawanyika, kanisa likigawanyika, tayari hatuwezi kushinda. Lakini kama nilivyoona mmeshikamana kwenye harusi hii, tuendelee kushikamana. Kanisa litasonga mbele. Martin Luther alisema hivi kwamba wale ambao husimama wakati wengine wote wameanguka chini, anasema hao ndio washindi. Bwana asifiwe sana. Anasema wale wanaosimama wakati wa majaribu, wakati wengine wote wameanguka chini, wameshindwa. Maana wakati wa majaribu ndio utaona rafiki wa kweli ni nani. Watakuacha. Watakuacha peke yako. Lakini Martin Luther anasema simama, endelea kusimama, kwa sababu Mungu amekuwezesha kufanya hivyo. Nisomee mstari wa 10, mstari mmoja. Mapenzi ya Mungu. Nani atakufundisha? Ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unifundishe kufanya mapenzi yako. Hata kuoa na kuolewa, fuata mapenzi ya nani? Kwa sababu ukikosea tu kaoa mtu mwingine unayemtamani wewe na sio Mungu, huko mbeleni. Hebu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu kwa kweli sio kazi rahisi, kwa sababu mnakuwa mnashindana. Nilikuwa namsoma mtu mmoja ni maarufu, injinia mmoja anaitwa Ndobilo, mchungaji Ndobilo. Aliamuliwa aache kazi, mshahara ilikuwa ni milioni 6 kipindi hicho. Hey, sasa sijui Bwana asifiwe sana. Akaomba na kuomba, hivi kweli Yesu ni wewe au ni mapepo yanayosema niache hii kazi? Akipata majibu mapenzi ya Mungu aache nini? Kazi. Alafu sauti inamjia, unajua mshahara utakao unapata kwa mwezi kanisani ni 18,000. Na wewe huko kazini unapokea milioni 6. Akafunga tena na kuomba siku 30. Bwana asifiwe sana. Anasikia tu acha kazi, nenda kumtumikia. Aliacha kazi, aliteseka, lakini sasa hivi ni milionea. Halipi tu milioni 6 kwa sababu ana washirika 1,000. Bwana asifiwe sana. Sasa washirika 1,000 hata wakitoa tu 10,000 10,000 shilingi ngapi? Shilingi ngapi wakitoa tu 10,000 10,000? Sasa milioni 100 na milioni 6 nyingi ipi? Ila ilikuwa ni kazi ngumu. Kwanza alikuwa ni kiongozi mkubwa kwenye ile wizara. Mshahara ni mkubwa. Anaishi kule Masaki ubalozini. Unaamuliwa uende Manzese kwa mfuga umbwa. Hivi utasema yani bila nguvu ya Mungu nakataa kwamba hii sio mapenzi ya nani? Si mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi, ni Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuwezesha kwamba fanya hivi hivi na hivi, mimi ndivyo ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kufuata mapenzi ya Mungu kwenye maombi? Unaweza ukaona unasema Mungu, Yesu mimi nataka hiki hapa, hiki na hiki na hiki, lakini anaona nikimpa hiki hapa ataanguka wokovu. Bwana asifiwe sana. Ngoja. Mwingine anajua nikimpa milioni 200 anaacha mke wake, anaoa mke wa pili. Yeye anaona mbali sana. Sababu anaweza huyu nilimpa tu milioni 1 akachanganyikiwa. Sasa nikimpa milioni 200 itakuweje? Anazuia, huwezi kupata, anataka ufuate mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu namba 3, usimwekee Mungu mipaka katika maombi yako. Usimwekee Mungu mipaka. Hata wale wanaojiangalia anasema naona nazidi kuzeeka, sijaoa, sijaolewa. Usimwekee Mungu mipaka. Anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba na zaidi ya yale tunayoyawaza. Wa Efeso 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Usimwekee Mungu mipaka katika utendaji wake. Anaweza kufanya mambo makubwa. Anasema ahimidiwe Mungu wa mbinguni, yeye awezaye kufanya mambo makubwa, awezaye kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba na zaidi ya yale tunayoyawaza. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu anaweza katenda zaidi ya ulivyoomba. Mungu anaweza kafanya zaidi, akawaza zaidi ya ulivyowaza wewe, kwa sababu yeye ni Mungu. Usimwekee mipaka. Hebu soma Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza mistari miwili, mstari wa 18 na wa 20. Huyu alikuwa ni mzee, hana mtoto, ana miaka mingi, akaamini kwamba siwezi kuzaa tena. Akaletewa ujumbe na malaika Gabriel, kamwambie mzee Zakaria atapata mtoto katika uzee wake. Huyo mtoto atakuwa mashuhuri, atakuwa ni mtu wa ajabu. Yule mzee akajiangalia akasema, hapa huyu sio malaika, atakuwa majini. Mungu aje sana. Ngoja ninukuu kwa ajili ya muda. Akasema huyu sio malaika, atakuwa majini. Hakuamini. Hakuamini, akasema haitawezekana, mimi na miaka mingi sana, 99, kusema nizae mimi hapa nimeshadanganywa, huyu sio malaika wala janani. Unajua, unapokuwa kwenye majaribu ya muda mrefu, shetani anakuingizia roho ya kuto kuamini. Unaona tu haiwezekani, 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 haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani. Kuna sauti inakwambia huwezi, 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 huwezi. Lile jambo lilimhuzunisha Mungu, lilimkasirisha Mungu. Mungu alipoona Zakaria haamini, akamwambia kwa sababu huamini utakuwa bubu mpaka siku ambapo mtoto atazaliwa. Hey. Mungu asifiwe sana. Hivi wangapi wanataka wawe bubu? Manake huamini. Unamwekea Mungu mipaka kwamba hiki naona hawezi, hiki hapa hawezi. Kuna dada mmoja alitoka Tabora akawa amepakana na mapepo, wamemleta kanisani, analia, nakufa, nakufa, nakufa kwa mchungaji, nakufa, nimetoka Tabora juzi tumekuja kufanya kazi, wamesha niroga, nakufa mchungaji, nakufa, nakufa, nakufa. Nikamwambia hufi, hufi, hufi. Hebu umeokoka? Akasema nimeokoka, nimeokoka, lakini sijui nilipoteleza, nimetupiwa mapepo, miguu imekufa gazi, walimleta wamebeba. Bwana asifiwe sana. Ndio nikamwambia ngoja nikuongoze sala ya toba, alafu tunaomba utakuwa mzima. Bwana asifiwe sana. Tukamuongoza sala ya toba, baadaye tukaanza kuomba. Tumeomba kwa dakika chache, yule dada akawa amesimama. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu alimleta atembei, akawa naogopa kwamba nisije nikaanguka. Nikamshika mkono twende, tukaanza kuzunguka pale kanisani, twende hivi turudi, twende hivi turudi, sema sitakufa. Maana kwa mwezi wa 12, sema sitakufa, anasema sitakufa, bali nitaishi, bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana, sitakufa, sitakufa. Baadaye akawa anatembea mwenyewe. Usimwekee Mungu mipaka kwamba hili naona Yesu hawezi, ili hapa naweza, ili hawezi. Jambo la mwisho, tambua kuwa Mungu ni mwema na anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita kwenye shida kiasi gani, hata kama unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, sema kama alivyosema Mtume Paulo kwamba iwe ni kwa shida au kwa raha, nitamwazimisha Bwana. Bwana asifiwe sana. Nitamtukuza Mungu. Sema kama Ayubu. Ayubu alisema kwamba hatuwezi kupata tu mema, tutapata pia na mabaya, lakini akasema kwamba Bwana anatoa alafu Bwana anatwaa. Anasema jina lako libarikiwe. Tambua wema wa Mungu. Tambua kuwa Mungu ni mwema na anakuwazia mema unapokuwa kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa nimeona wengine anaomba lakini anaona kama Mungu sio mwema, anaona kama Mungu amemtupa, anaona kama Mungu amemsahau. Hiyo iko kwenye kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 6. Tambua ya kuwa Mungu ni mwema, alafu sio mwema tu, anakuwazia mema. Bwana asifiwe sana. Inawezekana mmechanganyikiwa hapa katikati, hivi kesho yetu itakuweje? Yesu anawawazia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu soma Yeremia 29 mstari wa 11. Yesu anawawazia mema, tena anasema ni kuwapa matumaini, ni kusimamia mipango yenu ya mbeleni. Tambua ya kuwa Mungu ni mwema, alafu anakuwazia mema. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaamini kwamba Mungu ni mwema? Wewe angalia watu wangapi wamekufa mwaka jana. Wengine wamekufa tu juzi juzi pale Tanangozi, wamepata ajali mbaya, walikuwa wanaenda kuzika, wakapata ajali mbaya, wakafia pale. Tambua ya kuwa Mungu ni mwema. Unapoomba usione kama Mungu amekusahau wakati ule wa shida. Bado ni mwema hata wakati wa shida, hata wakati wa raha ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisimame hapo niulize, wangapi wamenielewa Ni mambo ya muhimu kuzingatia unapoomba. Hakikisha unaona ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yote. Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Mungu ni mweza wa yote, lakini fuata mapenzi yake. Kama unaweza kusimama, naomba tusimame. Kuna wimbo mmoja unasema bila wewe.